Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya usajili ambao kwa sasa unatikisa barani Afrika ni kuhusiana na usajili wa mshambuliaji machachari kutokea katika nchi ya Kongo ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Horoya ya Guinea. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji ambaye alishawahi kuichezea Yanga Sports Club katika msimu wa mwaka 2018 2019. Huyu si mwingine ni Heritier Makambo, ambapo ifahamike Heritier Makambo ni moja ya wachezaji ambao kwa sasa wanahusishwa kurudi katika klabu ya soka ya Yanga, na yeye mwenyewe Makambo ameweza kuomba uongozi wa Horoya umpe nafasi ya kurudi katika kikosi cha Yanga kwa sababu hapati nafasi ya kucheza katika timu hiyo. Tumeshuhudia timu hiyo iliweza kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Makambo hakupata nafasi ya kucheza mchezo hata mmoja. Kwa sasa anakaa benchi sana na ameweza kuomba uongozi wa Yanga uweze kumsajili, na Yanga wameweza kuvutiwa na uwezo wake kwa sababu ikumbukwe kipindi Makambo anacheza Yanga, basi ni moja ya mastreka ambao waliweza kufanya vizuri na kupelekea kuuzwa katika klabu ya Horoya. Yanga waliweza kupata fedha kutokana na Makambo kuuzwa ndani ya kikosi cha Horoya. Sasa ifahamike ni moja ya wachezaji ambao walishia kucheza klabu ya DC Motema Pembe tarehe 1 Januari 2017. Baada ya hapo akatua Yanga tarehe 1 Julai 2018 na aliweza kudumu kwa Yanga kwa msimu mmoja. Katika dirisha kubwa la usajili aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Horoya tarehe 10 Agosti 2019. Mpaka sasa tunavyoongea anakwenda kutimiza mwaka wa pili na mkataba wake utakuwa umemalizika mchezaji Heritier Makambo, na Yanga wanachukua maamuzi ya kumsajili Heritier Makambo kwa sababu ni moja ya wachezaji ambao walifanya vizuri akiwa na kikosi cha Yanga. Na kwa upande mwingine Yanga wanamsajili mchezaji huyu kwa sababu moja ya kuja kurithi nafasi ya mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Fiston Razaki. Ifahamike Fiston Razaki ni usajili ambao uliweza kusajiliwa ndani ya Yanga katika dirisha dogo la usajili msimu huu, lakini hajaweza kufanya vizuri na yeye mwenyewe tayari ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga, hataongeza mkataba kwa sababu alisaini miezi 6 na anataka kusajiliwa katika klabu ya soka ya Rayon Sport ya nchini Rwanda. Huyo ni Fiston Razaki na nafasi yake tayari maambasada wa klabu ya soka ya Yanga wametuma wawakilishi kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Heritier Makambo. Ni usajili mkubwa sana ambao watu wengi wanaona utafanya vizuri ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Lakini kwa upande mwingine, sambamba na usajili huo wa Heritier Makambo, basi Yanga wanahusishwa kumsajili mchezaji Jean Makusu Mundele, ambapo mchezaji huyu naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamemaliza mkataba ndani ya klabu ya soka ya AS Vita na alikuwa kwa mkopo katika klabu ya Orlando Pirates ya South Africa. Lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu raia wa Kongo kwa sasa akiwa ana umri wa miaka 29, basi anacheza nafasi ya mshambuliaji na aliwahi kucheza katika ligi kuu nchini Ubelgiji kule katika klabu ya soka ya Standard Liège tarehe 31 Januari 2014. Lakini kwa upande mwingine Yanga nao wanahusishwa kumleta mchezaji Jean Makusu kwa ajili ya kuja kurithi nafasi ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Yacouba Songne, ambapo ifahamike Yacouba Songne tayari kuna timu zimeshaonyesha nia ya kutaka kumsajili Yacouba Songne, bila kusahau kuna striker mwingine anayefahamika kwa jina la Michael Sarpong. Yanga nao hawana mpango naye katika msimu unaokuja. Kwa hiyo Yanga wanataka kuwasajili mastriker hawa wawili, yani Jean Makusu bila kumsahau mchezaji Heritier Makambo, ili waweze kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Yanga msimu unaofuata kitaingia kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na wachezaji wakubwa, wachezaji ambao wataweza kuisaidia Yanga kufanya vizuri, kuweza kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga wamejiwekea mambo makubwa sana, na ukiangalia Yanga wamejipanga msimu huu katika swala la usajili, kwa sababu wawekezaji wao GSM tayari wameshaondoa hofu mashabiki wa Yanga na kusema kwamba watasajili wachezaji wakubwa, bila kusahau kwa sasa inavyosemekana kwamba mwekezaji anayefahamika kwa jina Yusuf Manji ni miongoni mwa wawekezaji ambao wataweka mkono katika masuala ya usajili msimu huu. Ndio maana Yanga wanatafuta sahihi za wachezaji wazuri. Ujio wa Jean Makusu pamoja na Heritier Makambo, wewe kama mshabiki wa Yanga unaunga mkono kwa asilimia ngapi? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.